Kim Kardashian ameingia mfukoni kumlipa aliyekuwa mumewe Kanye West kiasi cha fedha dola milioni 23 ili awe mmiliki wa mjengo ambao waliununua enzi wakiwa wanandoa mwaka 2014 uliopo Hidden Hills, California nchini Marekani. Mjengo huu Kanye na Kim way back waliununua kwa dola milioni 20 na kisha wakaongeza dola milioni 20 zingine kwa ajili ya matengenezo ya mjengo huo wa kifahari na kuingia gharama ya jumla ya dola milioni 40 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 92. Na mjengo huu ambao ni wa kifahari, yani mansion, ambao walikuwa wakiishi pamoja Kim Kardashian, Kanye West pamoja na watoto wanne kabla ya Kanye kumwachia Kim tangu aingie kwenye mzozo wa kifamilia na kudaiana talaka mwezi Februari mwaka 2021. Kwa sasa Kim ameamua kumlipa kiasi hicho cha fedha dola milioni 23 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 53, huko katika jumla ya fedha hizo dola milioni 20 ni kwa ajili ya mjengo huo mzima, huku kiasi kilichobaki ni dola milioni 3 ni kwa ajili ya mapambo na decorations na kila kitu ambacho kimo ndani ya mjengo huo. Ukumbuke hili limekuja tangu wiki moja iliyopita ambapo rapper Kanye West mwenye umri wa miaka 44 kwa sasa kukubali kusaini sehemu ya makubaliano toka kwenye mahakama juu ya kumwachia mjengo huo Kim Kardashian mwenye umri wa miaka 40 kwa sasa kama sehemu ya kugawana mali walizokuwa wakizimiliki kwa pamoja enzi wakiwa wanandoa, lakini wameamua kukaa na kuzungumza kwa pamoja, ambapo Kim Kardashian akaamua kumlipa Kanye West kiasi hicho cash kama sehemu ya kuachana vizuri. Kim ametoa kiasi hicho cha pesa, lakini kwa sasa mjengo huo ambao yeye ndo mmiliki una thamani ya dola milioni 60 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 138. Na huku Kanye West mwezi Septemba mwaka huu aliununua mjengo mwingine huko Malibu bilioni 132. Hizi pesa ukizitaja unaweza kuhisi ni rahisi sana kuzipata.